Kila siku mimi nimekuwa mtu wa kupigwa tu kweli, hata kwenda gengeni ni mwage.
Hata kwenye msiba.
Kulikoni umeingilia mahusiano ya mwanangu Monica na Mwarabu? Halafu vile vile wewe ni mke wa mtu.
Inakuwaje anakataa kitu kama hiko?
Labda ana kitu ambacho anaweza akashare na rafiki yake.
Na je, ana tatizo lolote?
Matatizo? Hamna, hana matatizo yoyote.
Lakini nikashangaa ni kwa nini wananiita mimi John na ule mzee kusema mimi ananidai.
Ndio maana akatangaza kuwa umekufa.
Nimekufa. Kwa hiyo ina maana umenitangaza nimekufa ili uweze kuniita mimi John?
Hawajakutangaza umekufa ili wakuite John. Wamekutangaza umekufa ili wao iwe rahisi kwao kufanya vile ambavyo wamepanga juu yako. Ndio maana wamekupeleka kizani. Unajua kwa kawaida hata kibaka akitaka kumkaba mtu hawezi kumkaba kwenye public. Atamvizia uchochoroni au atamtoa kwenye public ampeleke uchochoroni kamkabe ili urahisi zaidi, kwa sababu atakuwa hana msaada. Kwa sasa hivi wanaojua kwamba wewe uko hai ni wachache sana, tuzidi watatu. Lakini wengi wanajua wewe umefariki.
Samahani. Kwani nyinyi ni kina nani kwanza?
Sasa sisi wewe unataka kujua sisi kina nani? Sisi tunatakiwa tujue wewe Kambona umekutana naye wapi? Unanielewa? Sisi ni wana usalama. Na hapa ndani ni sehemu pekee yenye usalama kwa ajili yako. Lakini huko nje Kambona na wenzio wanakutafuta, hatujui anakutafutia nini. Kwa ni vizuri ukatoa ushirikiano ndani, utueleze Kambona umekutana naye wapi?
Kiukweli sikumbuki, sio mwongo, sikumbuki kabisa, yani sikumbuki wala sina kumbukumbu kwenye kichwa changu. Sikumbuki. Lakini sikumbuki.
Sasa wewe haukumbuki ama haujui?
Yaani sikumbuki nimemwona wapi, lakini nakumbuka mara ya mwisho nimemwona mimi pale hospitali, sijamwona tena kwenye macho yangu mimi Kambona. Lakini nashangaa nasema mimi ananidai. Lakini mimi sikumbuki, yani sina kumbukumbu kuwa hapana, sikumbuki. Sikumbuki. Brother, naomba mnisaidie tu. Nakuomba samahani, nisaidieni. Lakini mimi simjui na wala sina kumbukumbu kwenye akili yangu eti kuwa hapana, mimi sikumbuki wala simjui, sikumbuki kiukweli.
Hello. Joyce, niambie.
Sakina,
Abe dada.
nimekuita mdogo wangu, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka kukushirikisha. Sakina, mimi nina tatizo. Na tatizo langu haliniruhusu kuweza kutunza mimba kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kupata mtoto ambaye ni wa kwangu. Siwezi kupata mtoto, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaniumiza.
Usijali dada, Mungu atakusaidia, ipo siku utapata tu mtoto.
Hapana.
Tatizo la baba yenu ni mbishi. Eh?
Kwa nini?
Kabla ya kununua hili eneo, twende ardhi tukajiridhishe.
Kwani hamkwenda?
Aende wapi? Nimekuta wamebandika matangazo hapa. Hii nyumba inatakiwa ivunjwe. Yaani ndani ya wiki 2 ivunjwe. La hasha, wasipovunja, wakija kuvunja wenyewe tunawalipa.
Lakini mama si wakivunja, si wanatakiwa tulipe, si au?
Wakulipe wapi?
Si eneo letu hiyo, mzee amenunua hii nyumba, amenunua ile eneo.
Inavyosemekana hili eneo watu walishalipwa muda mrefu kweli.
Wewe.
Oh.
Basi tumfuateni yule mzee alotuuzia, mbona
Utampata wapi? Siku ile atusainisha makaratasi tayari anawahi airport. Eh?
sasa itakuwaje jamani? Tutaishi wapi sasa, tutafanyaje?
Mimi simuelewi baba, muda mwingine anakuwa kama mkoloni, mara anakuwa mjanja mjanja. Ili akataka kutumia ujanja, haya ndio umemuingiza mjini sasa. Tutaenda wapi mama? Hivi tutaziweka wapi nyuso zetu sisi?
Yaani nakwambia hivi, nasikia wana mradi wao wa kupitisha reli, si reli ya standard gauge, si standard gauge, si nini.
Ile standard gauge.
Miaka miwili iliyopita watu wamelipa. Oh.
Lakini mama, utapo mzee akija, unapomfikishia taarifa, yaani mfikishie aina fulani. Unajua ana pressure yule mzee,
Na amezidi ubishi, mimi leo lazima nimwambie.
Jamani, jamani, mtamuua ule mzee.
utamuua. Wewe si unaelewa lakini hapo?
Sasa tutafanyaje? Tutaenda wapi? Eh? Na uwezo sasa hivi baba yenu wa kununua nyumba nyingine hana. Eh?
Bora tufikirie tu la kufanya mama, lakini ukimwambia ule mzee, yani unampoteza kweli.
Lipi sasa? Lipi la kufanya?
Mimi nachodhani yani mama ukae naye umwambie taratibu. Yaani usije tu na yeye hapa unaona mimi nashakuwa usha panic na ukisha panic na kujua utafika tu na yeye nilikwambia hii nyumba mzee ti chini.
Sasa unafikiri kwa hali kama hii mimi nitaenda kumwambia kama nasali? Mimi sinamwambia ndivyo ilivyo. Yaani lazima nimwambie ukweli.
Kwa mama unataka huyu mzee tena hali yake tena iwe tena kama mwanzo ilivyokuwa nzito hapa kalazwa tuchanganyikiwe
Lazima aeleze ukweli, siku zingine hawa anasikia. Sasa tunaenda wapi jamani? Eh?
Mimi naona tungefikiria tu cha kufanya kwa kweli. Mama.
Aha, sasa kwa nini watu tusimshirikishe nani? Kaka Daniel.
Nani?
Labda anaweza kutusaidia. Kaka Daniel.
Kaka Daniel.
Yule mtoto wako wa kwanza mama, huwezi jua. Anaweza kukusaidia.
Mimi naelewa ambapo mpo kwa sasa hivi, lakini yule bado ni mwanao, yani hiyo haipingiki. Piga huwa garagaza, yule bado ni mtoto wako. Ukimuita, ukimuelekeza, mwanangu mimi nimekumbwa hili na hili, hii ni familia yako, atakuelewa.
Yaani nitamwambia nini yule? Akili yake yote iko kwa mwanamke siku hizi.
Sasa hii mama si ni issue ya familia nzito kama hii. Sasa atakubali familia yake izalilike na nini kisa maugomvi yenu ya yeye na nani wake sijui.
Unadhani atakubali? Rebeka.
Najua mwenyewe. Wewe muite tu, ongea naye, mwelekeze, msikize anasema. Kama huwezi mimi nitaenda hata kumfuata kumwambia mama anakuita, kuna issue. Sawa.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Maza.
Punguza basi pressure na.
Umeelewa? Mimi nitaenda kumwambia. Sawa. Ngoja niende sasa hivi.
Kwa hiyo ndo nenda.
Naenda kuvaa.
Well, kwa teknolojia ya sasa hivi na tulipo, inawezekana mimi na shemeji yako kutunga mtoto, lakini mbebaji atakuwa si mimi, kwa sababu siwezi kuitunza. Kwa hivyo atakayekuwa anaibeba ni mtu atajifungua mtoto wangu mimi na shemeji yako. Hautapaswa kufanya chochote, ni utahitajika tu kwenda hospitali na zipo taratibu na njia ambazo watatumia wao wenyewe kuweza kulifanya.
Yaani hapa tumechanganyikiwa tujue hata tunafanya nini. Lakini hayo makosa yote ni ya baba yako. Baba yako sio mwelewa, yaani ni mbishi hatari.
Hapana mama. Mimi nafikiri huu sio wakati wa kulaumiana. Hayo yaishatokea na tufanye kama yashapita. Kwa sababu tukianza kutafuta mchawi nani mama, hatuwezi tukapata mwafaka. Mimi nafikiri kikubwa tu hapa tuangalie ni nini tunakifanya ili kuificha hii fedheha. Sawa mama? Na mimi kiukweli kwa sasa hivi hali yangu nilionayo siwezi nikakuficha. Siko vizuri. Nimeyumba sana, mambo yangu yamekuwa yameenda tofauti. Lakini siwezi kushindwa kuwasaidia wazazi wangu au mpate shida na ikiwa mimi niko hai. Kwa mimi nafikiri wewe na baba mnaweza mkaja mkakaa na mimi nyumbani. Alafu Mike na Monica wakajitegemea kwa sababu tayari sasa hivi kila mmoja ana shughuli zake anafanya. Yule yuko kwenye hoteli, huyu naye anafanya kazi katika ofisi ya kina Rebecca. Kwa hiyo mimi naamini kupitia mishahara unayoipata mama, wanaweza kujitegemea wale.
Unaona sasa umeanza. Umeanza na misaada yako ya ubaguzi. Eh? Hivi wewe unaweza kunichukua mimi na baba yako wadogo zako ukawatenga? Eh? Mbona mimi sikuwahi kuishi na nyie hivyo? Toka mkiwa wadogo nikinunua nguo na wanunulia yote sare, nikinunua viatu na wanunulia yote sare. Eh? Yaani leo umeanza kutenga wadogo zako sababu ya nani? Kwa sababu ya mwanamke wako? Eh? Basi kama ndio hivyo na huo msaada wako hata mimi siutaki.
Mama, mimi nafikiri hujanielewa vizuri. Kwa kipindi kama hiki ambacho tunacho mama, lazima tuangalie uwezekano wa wote kuendelea kusurvive bila kuleta madhara yoyote.
Uwezekano na wadogo wako wakiwepo. Eh?
Sasa
Sio uwezekano wa kwangu mimi tu na baba yako, wadogo zako.
mama, lakini wale sio watoto tena, unajua mama. Wale ni watu wazima.
Ah.
Eh? Mama, wanakaa nyumbani mpaka sasa hivi kwa sababu tu nyinyi wenyewe mmeamua. Lakini wale wana uwezo wa kujilipia kodi. Kwani chumba bei gani mama hapa mjini? Eh? Na wanalipwa mshahara kiasi gani?
Wewe mbona sikukufanyia hivyo?
Kikubwa cha
Mbona sikukufanyia hivyo mpaka umeoa ndio umeenda kujitenga na maisha yako?
mama, lakini hatukuwahi kukutana na situation kama hii, si ndio? Hii imetukuta, hatuna jinsi, tunafanyaje? Tunafichaje aibu kama familia? Eh mama. Basi mimi niko radhi, kama watapungukiwa chochote mimi nitaongezea. Lakini wewe na baba mje nyumbani, alafu wao wajitegemee, washakuwa watu wazima pia mama.
Sikiliza nikwambie Daniel. Wewe endelea kuishi na huyo mke wako. Basi mimi nitajua mwenye nitaishi tu na watoto wangu kama nilivyoweza kuwazaa toka mkiwa wadogo mpaka sasa hizi. Eh?
Mama.
Nitaishi nao. Huo msaada wako wa masharti wa kubagua bagua watu siutaki.
Kwa hiyo yani mama, wote mje mkae pale nyumbani kweli mama? Eh?
Kwa hiyo ndio ushauri alokupa Rebecca.
Yaani unamhusisha mtu ambaye hatahusiki. Sijaongea naye chochote na hajui chochote kuhusu hili. Ni maamuzi yangu mimi na wewe. Tutakavyokubaliana na wewe ukamshirikishe baba, alafu utanipa majibu basi. Mimi ni baba wa familia nitaamua, Rebecca nipangie.
Asante sana mwanangu kwa moyo wako wa kujitolea. Ila msaada wako siutaki.
Grayson! Grayson!
Patrick yuko wapi?
Patrick! Patrick!
Kweli Grayson, unaweza ukakaa kabisa comfortably, mlango uko wazi.
Ukiwa